Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ya, ukizungumzia elimu basi unakuwa unazungumzia kitu ambacho mara nyingi watu wamekuwa wakitoa ufafanuzi ama wamekuwa wakielezea kwa namna vile ambavyo imekuwa ikiwatoa kimasomaso, ama kila mtu amekuwa akielezea vile anavyohisi elimu inafanya ama inatakiwa ifanye. Wengine wamesema elimu ni ufunguo. Hizo ni baadhi ya mottos ama ni sera mbalimbali za elimu. Wengine wakasema elimu ni maisha, wengine wakaelezea elimu vile ambavyo wanahisi. Hizo zote ni katika kuelezea ama kujaribu kufafanua kwamba jinsi gani elimu imekuwa na umuhimu. Kuna mwanasiasa mmoja wakati akifanya kampeni zake mwaka 2015. Huyu alikuwa chama cha upinzani nchini Tanzania, simuongelei mwingine, namuongelea Bwana Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa anagombea kiti cha urais kupitia Ukawa na Chama cha Mapinduzi, I mean Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavitilia mkazo Bwana Edward Ngoyai Lowassa ni pamoja na elimu. Yeye alisema kipengele chake cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu. Hiyo yote ni katika kuelezea ama kutaka kuonyesha jinsi gani elimu imekuwa na umuhimu kwa Watanzania. Of course elimu ina umuhimu sana, lakini wasomi wengi ama watu wengi wamekuwa wakiweka elimu katika temu ambayo kidogo imekuwa meaningless ama haina maana fulani hivi, sababu wengi wanaamini ukipata elimu basi inatosha. Wanajaribu kujiongeza ama kutanua maarifa zaidi. Elimu hiyo kwa ajili ya kutanua maarifa, ama wanajaribu kuwa stagnant, yani hawachange, hawabadiliki kwa sababu amepata elimu, labda anataka afanye kitu ambacho amesomea kupitia elimu yake na vitu kama hivyo. Hii imekuwa tofauti sana kwa watu ambao wamekuwa na mafanikio, naongelea mafanikio ya kipato ama pesa. Wengi ambao wamekuwa wakifanikiwa kwa pesa wamekuwa wakiitafuta elimu tofauti na wale wenye elimu ambao wanatafuta pesa. Hiyo yote ni katika kutafuta balance. Sasa leo kwa upande wa elimu mwanadada Zari the Boss Lady ameamua kutoa kimasomaso. Hii ni baada ya kupost picha akiwa amevalia joho ama vazi ambalo ni maarufu wanavaa magraduate ama watu ambao wanakuwa wakihitimu elimu kwa ngazi mbalimbali. Hajaweka wazi kwamba amehitimu elimu kwa ngazi gani, lakini ameonyesha amevalia joho ambalo linamuonyesha ni graduate. Sasa ina maana amegraduate kwa fani, I mean anaweza kama amegraduate kwa elimu ama ngazi fulani ya elimu ambayo amekuwa akisomea. Tofauti na tulivyomzoea Zari the Boss Lady, amekuwa mtu wa kuexpose mambo yake, lakini kwa swala hili la elimu kidogo alikuwa amelimute sana. Watu wengi hawakujua kwamba anafanya nini ama anasoma. Imekuwa surprise kwa Watanzania, imekuwa surprise kwa wana East Africa na wale watu ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada Zari the Boss Lady. Hii ni baada ya kumuona akavalia joho. Wengi wametuma salamu zao ama hongera zao kumwish vema katika sherehe ama kusherekea kuhitimu kiwango cha elimu ambacho hatujakijua bado, ila tutakapokipata tutakupa taarifa. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz yuko kipande hicho cha South Africa, ambapo mara siku za hivi karibuni ameonekana akiwa na watoto wake Tiffah Dangote pamoja na Nillan. Hii ameonekana kila bata maeneo tofauti tofauti ama akienjoy na watoto wake, lakini leo imekuwa surprise baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kupost picha hiyo akiwa amevalia joho. Na pia kitu kingine ambacho kimestajabisha kidogo, watu wamekuwa wakijiuliza Diamond Platnumz ameenda South Africa na alionekana akiwa katika nyumba ya Zari ama akiwa kwa familia ya Zari ambao pia ni familia yake ukizingatia na watoto wawili pale. Sasa watu walikuwa wanajiuliza King Bae yuko wapi wakati yote haya yanafanyika? Wengi walionekana kumuonea huruma King Bae, huku wengine wakifika mbali sana kwamba mwana huyo anakuwa hana kauli kwa sababu kipato chake Si cha kuridhisha ukilinganisha na mwanadada Zari the Boss Lady, na hivyo inampelekea kudharaulika katika familia na staffs kama hizo. Hayo ni maneno ya watu ambao wamekuwa wakiongea kufuatia jamaa huyo kutoonekana ama kitendo cha Diamond kwenda nyumbani kwa Zari na Zari akionyesha kumwandalia vyakula na kuchukua masnaps ama picha za kutosha, huku akionyesha kufurahia ujio wa mzazi mwenzie. Watu walikuwa wakijiuliza sasa King Bae ina maana aliambiwa aondoke kidogo apishe ujio wa Simba Diamond Platnumz. Hayo ni yako ndani sana ya familia, hivyo sio rahisi sana sisi kuyajaji, lakini ni vitu ambavyo vipo na vitu ambavyo watu wamekuwa wakireason kwamba imekuwaje hii. Lakini jamaa ameona asikae kinyonge na hajakaa kinyonge kabisa. Hii ni baada ya leo jana kupost video clip akiwa na mwanadada Zari the Boss Lady wakionyesha mahaba, huku akisindikiza na caption iliyoandika "My wife is much beautiful", akaweka alama za kopa kopa, akaweka hashtag Zari the Boss Lady. Hii imewafanya watu wakaenda na comment mbalimbali, wengine wakijaribu kumkumbushia kwamba jinsi gani Diamond alikuwa hapo na mwanadada alionekana akiwa na furaha sana Diamond ama uwepo wa Diamond hapo, lakini mwana yeye hajaonyesha kujibu chochote. Amecool tu na kuwasikiliza kile walichokuwa wakikiongelea. Pia huu ni moyo wa kiume. Wanaume wanahitaji ujasiri kidogo. Nadhani ingekuwa wewe unayenisikiliza ama unanifuatilia hapa, isingekuwa rahisi sana kukubali kitendo kama hichi, lakini these stuffs can happen ya, ama vitu hivi vinatokea, ukizingatia hao ni wazazi wenza, kwa wana co-parenting wanaita ama uzazi wenza. Kuna baadhi ya malezi lazima wakutane ama wakae wote wawili wenza ili kuweka mambo sawa yanayohusisha ama yanayohusiana na familia na watu hao wawili, yani baba na mama. Kuzingatia watoto ni wadogo, wanahitaji malezi na mapenzi ya wazazi wote. Na kwa Diamond Platnumz isingekuwa rahisi aende South Africa, na ifahamike kwamba Diamond Platnumz yupo nchini South Africa ambapo ameahidi kwamba atakaa mwezi mzima akiwa kwenye maandalizi ama yupo amechill kipande hicho akiandaa albamu yake mpya ambayo anatarajia kuiachia ama anatarajia kukamilisha maandalizi yake hivi karibuni. Ni mwezi mzima atakuwa huko yeye pamoja na timu nzima ya WCB. Hapa naongelea watu wote ambao watahusika katika albamu hiyo, ikiwemo collaborations na vitu kama hivyo, lazima watakuwepo kipande hicho. Pia amekusanya na maproducers, unaweza ukaona S2Kizzy yupo kule, Gachi B na wengine, I mean Rushdon na wengine wote wapo huko wakiwa kwenye maandalizi ya albamu hiyo ambayo inatarajia kuja kwa ukubwa sana nchini Tanzania na Afrika, na inaweza kawa gumzo duniani pia, ukizingatia Diamond ni mtu wa anapopania kitu anakifanya kweli na hakosei katika kufanya. The guy is good. Kwa tutarajie kuona album pia, tutarajie kuona Zari the Boss Lady akitumia career yake hiyo ambayo ameisomea sasa. Tutarajie kuona impact zake. Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification ili tuendelee kuwa sambamba mimi na wewe. Bill Media, all updates on your hands. Bye.